And you are only given 60 days to complete the project. So it means on the 8th of July, you will hand over the project back to the community or the client ministry for use. So we are here for a reason and a purpose. So let us work together and deliver the project. Mtatuweka sisi kando. Sisi ni wafanyikazi wa serikali. Mwalimu mkuu hapa, mnapo mwenye anaongea mbele yenu procurement. Sisi tunataka tu mradi ifanyike tu. Lakini nyinyi wanakamati, kama mko na PMC, kama mko na kasiasa kidogo, pikia kando, msilete kwa mradi yetu. Sisi hapo tunataka tu kazi. Tuone tu value of the project, then we will be done. Darasa. Saa hii sasa tusiwe tu tunajenga darasa peke yake, pia tu consider kuweka desk na viti hapo ikuwe fully equipped so that mwanafunzi anaingia tu masomo inaenda mbele. Si hapo tutakuwa tumesonga kiwango kingine. Always tunachukua technician including hata watu wa mkono. Kazi hii inaeleweka tu. Si kazi mgeni kwetu, tumewahi ifanya tunaelewa. Kwa hivyo wacha tuchukue watu from within na tufanye na wao kazi. So BMC, I want to call upon your commitment. Msiseme kwamba contractor tuliletewa kutoka CDF. Sio, ni ukweli? Hii mradi ni yetu. Na hii pesa iko kwa akaunti yenu. Kwa hivyo mko na authority ya kuperform what we call oversight. Lazima muangalie contractor anafanya nini. In case of anything, raise an alarm and then we will arrest the situation.
I want to assure all the stakeholders that are here that the reason why we are gathered here today is that procurement procedures have been duly followed. There was advertisement in the public procurement information portal where interested bidders, whether in Mandera or in Bungoma or in Webuye, applied for this particular project, and they underwent through an evaluation process that involves thorough scrutiny of their documents, of their works or similar works that they have completed previously. And as it stands, the contractor that is here I think scored highly than the rest. That's why he is here.
Kwa hivyo mradi huu vile hii shule iko, hatuna borehole ya maji kubwa sana. Tuko na borehole ndogo ambayo inatusaidia kupata maji kidogo, lakini wakati huu tukiweka tangi la 10,000 liters hapa itakuwa inasaidia kuweka maji nyingi ambayo watoto wetu watakuwa wanatumia.
Nataka kushukuru sana mheshimiwa. Shule hii imekuwa chini, imekuwa chini. Najua sasa vile tutapata mjengo, atakaa msichana mrembo na atapendwa na kila mtu. Kila mtu akipita hapa atakuwa anaona huyu msichana mrembo ambaye anaitwa Webuye PAG.
Kama wale ambao wanasimamia infrastructure, we are very much grateful to NGCDF, mbunge wetu, kwa ajili ya kutusaidia na huu mradi wa maji. Watoto wetu wana mahitaji maalum and therefore water is key to them. And I want to assure you that as people on the ground, we shall ensure that everything is in order.
Karibuni. Mimi kama BOM chairman nawashukuru sana kwa kutuletea huu mradi wa maji. Maji ni muhimu sana kwa watoto kama hawa kwa hii shule ya St. Teresa Special School, na ningewasihi tu kwamba contractor aweze kutumalizia hii mradi kabla watoto hawajafungua. Unajua shule kama hii, a special school, sio kama shule zingine huku nje ambao wazazi wanaweza kuchanga pesa ya kufanya miradi kwa shule. Kwa hivyo sisi tunategemea kwa nyinyi kama wahisani mtusaidie.
Itafanya kazi yetu hapa na shule tena iendelee kuonekana katika ubora ulio mzuri. So tunazidi tu kuwaombea na we shall give every support ile itakayohitajika kwa ajili ya kuona kazi hii imefanikiwa katika njia zote.
Na shule yetu hii ina shamba dogo sana jinsi ninavyoona. Huenda baadaye miaka pale nyuma tukahitaji kuwa na kuhitaji uwanja wa kuchezea kwa minajili ya wanafunzi. Tutahitaji mheshimiwa atusaidie pale tuweze kupata nafasi nyingine.
Ningependa kuwasihi walimu. Najua population ya hii shule imerudi chini. It is really going down. Na ni walimu tu ndio wanaweza ifanya hii population ikainuka tena by doing the right thing, Making sure that at least performance improves. Najua kuleta wanafunzi, wazazi wao wanaangalia performance. Wakiona shule inaendelea kurudi chini, kurudi chini, wanaona hapana, hata hapa nikipeleka mwanafunzi hakuna mahali inaenda. So teachers, through the head teacher, do the correct thing. Unajua wewe ukiwa ni mwalimu na huwa unakaribisha, huwa wanafunzi wanakukaribisha kwa shule, you are not doing the right thing. Yeah? Mwanafunzi akikukaribisha kwa shule, know that you are not doing the right thing. Inatakiwa mwalimu ndiye anakaribisha mwanafunzi.
Bila mijengo wanafunzi watasoma kweli? Tunaleta mijengo mzuri. Monitoring amesema mambo na results. Actually results are very very key. Mwalimu, your population iko chini. Wazazi, leta wanafunzi hapo. Na hawa wazazi kukuletea wanafunzi, it will be coming from the results. So give them the results, they will give you the learners.
Wakati nilikuja hapa watoto walikuwa wachache. They were less than 100. But today we are moving towards 200. When I came here, hata desk hazikukua. Tumepambana ziko. Sasa those are some of the things. Unajua sisi tukisoma walikuwa wanaanzia shule pale, mnaenda mnakaa chini. Sasa mzazi mgani atapeleka mtoto akae chini? Hakuna. So those are some of the things. So I hope hii mradi wakati mnaweka hapa itavutia watoto karibu 100 ama 200. Na pia walimu pia tutakazana ili waweze kutoa matokeo.